Kwa viongozi wa kanisa ambao wamekuwa nasi, viongozi wetu wa chama ikiwa ni pamoja na DPL wetu Abdul Swamad, dada yangu ambayo ni National Chairperson Gladys Wanga, viongozi wanabunge wenzangu, gavana wa jimbo hili la Kilifi, wananchi wa Kilifi, hamjambo? Hamjambo? ODM oye! ODM oye! Unajua sisi, mimi natoka Nyamira, lakini tunajua ya kwamba Kilifi ndio moja ya zile strongholds zetu za ODM, si ndio? Si ndio? Bado mko gangari? Mimi nataka kuwashukuru sana kutukaribisha hapa. Nataka kumshukuru kiongozi wa kanisa ambaye alituambia ya kwamba na ametukumbusha ya kwamba baba alisema tuende Canaan, asipofika Canaan tuende pamoja. Hiyo message iko na two keywords. Moja ni pamoja. Lazima tuwe strong katika hii chama chetu cha ODM, kwa sababu wengine wetu tumekuzwa kwa hii chama tangu tuanze siasa. Hakuna mahali ingine yote tutaenda. Kwa hivyo tutakitetea chama hichi na tutahakikisha ya kwamba kimesimama imara. Ya pili ni kutuambia ya kwamba baba alisema tuende Canaan. Baba hakusema tuende kwa street. Canaan hakuna street. Canaan ni kuwa katika serikali ya nchi hii, si ndio? Sisi kama chama cha ODM saa hii tuko katika broad base. Lakini ikifika 2027 hatutaki tena kuwa katika opposition. Kwa hivyo na vile ambavyo tumeonyesha nguvu yetu katika hii celebration ya ODM at 20. Jana watu wameona ya kwamba tuko na nguvu. Hii ni chama ambaye imetosha kuwa katika serikali. Ukweli ama si ukweli? Wanakilifi, ukweli ama si ukweli? Kwa hivyo mhakikisha ya kwamba nyinyi mkiwa hapa, sisi tukiwa Nyamira, wenzetu wakiwa huko Luo Nyanza, Western, Nairobi, Northeastern, wanachama wote wa ODM tumekikuza chama, tumekichunga, na sisi kama viongozi tukue katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba sisi ndiyo tunaleta umoja katika chama chetu, na sisi tunaongea katika lugha moja ya kusema ya kwamba ODM is here to stay. ODM is us and we are ODM. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante. Huyo dada tayari ataingia mbinguni.